Tukianza kabisa, nataka nisalimiane nao, kila mtu niongee naye kwa tambo zake za kwao. Kigelegele, mambo vipi?
Yanga bingwa, Yanga champion, Yanga is there is no ones like Young Africans in Tanzania. Mtoto mdogo yake mine pioyo, mtoto mdogo yake mine pioyo. Hiyo michezo anaicheza lamba lamba, Yanga tushaimaliza o, hamwezi kucheza na sisi yoyo. Lele lilo lolo lilo papa, hasira ya nini wewe lamba lamba? Memtimu wa kocha bule lamba lamba, wauna kanda zako ngano, mimi napiga zangu boli, chuki ya nini kati yangu mimi nawe? Nasema sina makosa lamba lamba.
Basi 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 basi. Naam. Basi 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 basi. Naam.
King'ola hicho nakwambiaje? Lamba lamba. Mimi kwanza nikwambie kwa Yanga hii msimu huu, hii Yanga hii ukisema kwamba tufananishe sijui na lamba lamba, sijui tufananishe sijui na wale Simbrisi, Yanga ya msimu huu kitendo cha kupoteza pointi 3 katika mchezo wa aina yoyote ni moja ya dhambi kubwa ambayo itatutafuna sisi Young Africans. Nakwambia hivi, Yanga tuna mchezaji katoka Uingereza, Gael Bigman Ramsey. Tuna mchezaji aliyekataa ofa za Bayern Munich, kakataa ofa za Barcelona, kakataa ofa za Manchester United, kakataa ofa za Man City, kakataa ofa ya PSG. Aziz Ki. Alafu eti leo tuje tufungwe sisi na sijui tupoteze sijui point 3 kwenye mchezo wa aina yoyote katika mashindano ya yoyote hayo msimu huu tutakaocheza hapa ndani.
Naomba nikurudie kwanza, maana naona unatamba sana, hatujamsikia mwenzako hapa pembeni. Bana bosi mchezaji vipi?
Fresh kupoa.
Na wewe mtamba, maana mwenzio hapa kama ni mechi tayari ushapigwa goli moja, hebu ichomoe.
Kwanza nikwambie Azam FC ni watu ambao tuko na ubora, tuko na quality. Sisi ni matajiri wa mpira hapa Tanzania. Kwa hiyo unajua kuna tambo za watoto wadogo. Nadhani umeona utambulisho wa Twisila Kisinda. Ulikuwa ni utambulisho, ilikuwa kelele nyingi sana. Mpaka sasa hivi ukimuuliza kwamba sasa zile kelele umetambatamba kuhusu Tuisila, haya leo yako wapi? Viongozi hawajafuata taratibu, sheria TFF wanawakataa, wanaona kama kwa nini mnafanya mambo ambayo hayaeleweki eleweki. Sasa hivi wamebadilika sasa, baada ya kutoka kutamba kuanza kwamba wana kikosi, wana timu ambayo ni yenye kuwa na ubora msimu, mpaka sasa hivi wameanza kuwa malalamiko FC. Tunazungumzia wanaanza kulalamika katika mechi tatu, ni mechi tatu tu zimepigwa, mechi mbili, so tunaenda kwenye mzunguko wa tatu, wao washaanza kupata malalamiko ambayo ni ya kiwango cha juu sana. Na haya malalamiko waliokuwa nayo kwa sasa, ikitokea mahakama kuu duniani wakisikia wanavyolalamika, lazima washtaki. Kwa nini walalamika katika kitu ambacho hakina uhalisia? Unajua Azam FC ni klabu ambayo tumejipanga msimu huu. Msimu huu ubingwa ni wa kwetu. Tunasema Yanga ameyakanyaga. Kitendo cha sisi kupata na sare na dhidi ya Geita pale nyumbani, ile inawaua wao. Geita amewaponza Yanga. Yanga kesho wanaenda kufa. Tuna wachezaji wenye kuwa na quality, wachezaji ambao hawana mbambamba, wachezaji wenye kuwa na viwango vikubwa sana vya kuweza kungamua, kutoa, kupambanua na hadi kujitahidi kupata point tatu katika game ile inayofuata. Kwa hiyo naomba nikwambie kwamba Yanga ameumia, Geita amemponza Yanga na Yanga kesho anakufa kama kawaida.
Pengine labda ni kipi hasa ambacho unaona ni cha muhimu cha kuongea haya yote kwa timu yako, ilhali mpaka sasa hivi hauna kocha mkuu katika timu yako?
Kwanza nikwambie kuwa na kocha si sababu za kuweza ku win match. Kwanza naomba nikwambie wachezaji wetu wako timamu. Azam FC ndio klabu inakuwa na idadi kubwa ya makocha. Kwa kuna makocha pale wamefanya replacement. Wame replace na angalia tumeenda kucheza na timu ambayo iko na ubora, iko na wachezaji wakubwa, iko na kina Song, akina Karu, iko na wachezaji wakubwa sana. Tumewin 3 goals bila kuruhusu goli lolote pale nyavu zetu kuguswa, lakini pacha wake ameenda, amecheza naye, amepigwa goli. Kwa hiyo naomba nikwambie kwamba kocha si sababu. Tumekuwa hatuna kocha mkuu, kocha wa makipa ameshika kitengo, ameshika usukani, ametuongoza, tumeshinda goli tatu pasi na kuruhusu nyavu, hali ya kuwa pacha wake kaenda kupigwa goli. Kwa hiyo nakuhakikishia kwamba Yanga anaenda kufa, iwe iweje, Yanga anakufa siku hiyo.
Hii ni kauli ya bosi mchezaji.
Pengine labda kwako Kigelegele, Yanga mechi waliomfunga Altasola naona ndo wanaotambia nayo huku. Wewe una lipi la kuwaambia siku ya kesho, nyie kama Yanga mmejipangaje?
Timu itakuwa sola bwana. Sola hiyo. Timu itakuwa sola. Mimi nikwambieje? Yaani kwanza mashabiki wa Azam ni wa kuonea huruma tu. Kwa sababu wengi wao ndio hao hao ambao hawana msimamo, hawaeleweki. Unakuta ni we aliyekuambia kwamba hapa Tanzania kuna shabiki wa Azam nani? Yaani hao wote Yanga, Simba basi. Kwa hiyo yaani ukimwona katoka yupo kule, katoka upande wa kati ya miamba hii miwili. Katoka Yanga au katoka Simba kule kwa mikia. Kwa hiyo mimi nikwambie tu kwanza hakuna shabiki wa Azam. Wote hao wote wa mchongo.
Kwa hiyo nataka uniambie hata bosi mchezaji huyu ni shabiki wenu?
Unaona? Wa mchongo huyo yuko huko, yupo kwa mchongo. Ila Yanga ikishinda anaingia chumbani anaanza naye anatetema. Siku moja nimemfuma bwana. Kuna kaklipu kake nilitumiwa.
Eti bosi mchezaji ya kweli haya?
Alisema ngoja sasa nimalize, mbona nipa maji bado sijashikwa kiu. Unaona? Ameingia anatetema nyumbani bwana, yeye hajajua kwamba watu tushatega signal zetu. Nikatumiwa bwana, angalia hiyo kazi hiyo. Na alipojaliwa urefu, nakwambia naona anatetema tu mwenyewe keke. Nasema ka kumbe ni mwananchi mwenzetu, ndio tangia hapo nikajua kumbe ni Yanga basi. Kwa hiyo nikwambia tu Azam haina mashabiki, yani reality kabisa. Mashabiki wa Azam ni wa Yanga au wa Simba basi. Mimi nikwambie huyu Azam kwanza yuko nafasi ya 6 hivi kweli mimi kwanza basi tu, yani ni kwa sababu tu ni mpira, ni kwa sababu tu ni mpira, lazima tuzungumze, tuongee, lakini kiheshima, kiadabu siwezi kukaa mimi nabishana mtu yule nafasi ya 6. Bora hata ingekuwa nafasi ya pili hapa kama Simba tunabishana hapo, lakini mtu yuko nafasi ya 6 anataka sisi tuna biote Young Africans, yani hatutumii nguvu kama makilikili.
Pengine
Nikwambie wao wanajua kabisa kwamba lazima wakae, na ndio maana wamefukuza kocha ili kusudi watakapokutana na Yanga tukiwapiga, tukishawafunga warudi hamna, hatukuwa na kocha, na ndicho kitakachokuwa kinazungumziwa. Mimi nayo kuambia uzuri wazungu waga kumbukumbu zinaishi. Mimi najua kupitia QTV hii kauli itakaa kuanzia leo, kuanzia sasa, kesho na kesho kutwa mpaka nitakapotoka dunia hii. Nasemaje? Lamba lamba kesho anakufa si chini ya goli 4, na wafungaji mzee wa kutetema kama kawaida. Na jamaa huyo bosi mchezaji anampenda mzee wa kutetema hatari. Yaani anasema lile jamaa ni hatari. Lile jamaa yani ni noma. Yaani akikaa pembeni mkuta kabisa ni kasura kanachangamka na anaanza kuligiza. Mzee wa kutetema atatetema mara 2. Alafu goli la tatu litafungwa na Super Bernard Morrison, you know? Bernard Morrison ataweka kamba, alafu goli la 4 atafunga Aziz Ki. Kesho anafungua akaunti ya magoli. Wametaka hawajataka lazima, na sio kwamba wanataka, unalazimishwa. Maana style tunaocheza Yanga Africans msimu huu inaitwa utatoa utoi, utatoa utoi.
haya utatoa utoi. Hem, na wewe niambie, mwenzako kakwambia kesho mnalala goli 6, wewe una lipi la kumwambia?
Utopolo ndo mambo yao. Utopolo ni kujitapa, kupiga kelele, mwisho wa siku hakipo. Nisikize nikwambie na kuhakikishia Azam FC kesho pointi 3 tunaenda kuzitwaa. Tunatoa pointi 3 kwa sababu tumejipanga, tumejidhatiti. Sisi hatuna mbambamba. Tuna mchezaji ambaye ana historia mbaya sana na Young Africa. Ameifunga hat-trick. Wao huyo mchezaji wao hat-trick. Kama huyo anayetikisa matiti amewahi kufunga hat-trick. Uniambie amefunga hat-trick lini? Sasa nakuthibitishia kwamba kwa namna yoyote Yanga anakufa goli 2. Pasi na kuuliza, Yanga anakufa na lazima watafutane, lazima wasiamini macho yao, wanaenda kufa. Azam tumeazamka. Tutoka kwenye Azamka tumezaliwa upya. Azamka tumezaliwa mpya, wapya. Kwa hiyo kikosi kilichopo kocha Nabi ndio anajua. Hawa watabaki wanapiga mbwembwe, lakini kocha Nabi ukimuuliza kwamba bana unaenda kukutana na Azam, anakuambia Azam ina wachezaji waliokuwa bora. Azam ina mchezaji ambaye ametoka kunifunga hat-trick. Wewe Sopu na ukabawa na Kibwana. Sopu akabwe na Kibwana. Kibwana ndio mkabe Sopu. Nani? Mwamnyeto ndio mkabe Sopu. Kwa hiyo wanajua kabisa huyu mimi nakufanya makosa sana kuongea na huyu kwa sababu huyu Kigelegele anabwabwaja.
Anaongea, natamani niongee na Nabi. Nabi lazima muhoji Nabi, mwambie unaenda kukutana na Azam, atakwambia nimefuatilia profile, nimefuatilia aina ya wachezaji waliokuwa nao Azam. Azam ni hatari na tunaenda kumuua Young siku ya kesho.
Pengine hizo goli mbili ambazo umeweza kuzizungumzia kwamba Yanga anaenda nazo kufa kesho, ni nani na nani ambaye atakayeingia nyavuni?
Ndio. Idris Mbombo. Idris Mbombo anafunga goli moja, Sopu anafunga goli moja. Tunawamaliza. Idris Mbombo anafunga, Sopu anafunga.
Tumalize basi. Tumalize huu mjadala wa Yanga.
Make kwanza ncheke. Make kwanza ncheke.
Tulia tulia. Tumalize huu mjadala jamani. Hem, nitajie kikosi chako cha kesho ambacho kinaenda kumuua Yanga.
Nisikilize nikwambie. Mimi sasa hivi sitakiwi kutaja kikosi changu. Nikitaja kikosi changu nitakuwa nimewapa manufaa, nitawapa faida. Sasa naomba niwaambieni kwamba kikosi hatutangazi na wachezaji hatutakiwi kuwajua, hawatakiwi kuwajua hata kidogo. Kwa nini? Kwa sababu tunataka tukawaangamize. Sisi ndio tutawafanya wao waendelee kupoteana. Wameanza kulalamika, sasa hivi inaitwa Malalamiko FC. Kidogo tu wanalalamika, kidogo wanalalamika. Sasa kesho tunawakandamiza, kesho watapoteana zaidi. Ndio.
Sawa. Upande wa Azam wenyewe wametuambia kesho Yanga anakufa. Sasa Kigelegele, hem nitajie wewe kikosi ambacho kinaenda kumuua kesho.
Kwanza mechi ya kesho inatangazwa kwa Kiingereza. You know?
Unaitangaza wewe?
Yeah, of course it's going to the Kulaleke in English, you know? Like tomorrow, yes, just listen now. Mtangazaji, it is now speak English now. It's, oh, welcome now at the Benjamin William Mkapa Stadium. Welcome to see this PDW Young Africans mabingwa wa kihistoria, ma champion with the Lamba Lamba Kandangano. Yes, I see the Jigtia Ramba Nama Chichoma Shabani Soda ya Bemba. Yes, I see there George Romalisa number 3. All right, I see there Yannick Bangala Tombo. Number four, Nixon Job now is the player of akili nyingi kuliko hata magoli ya Manchester United. Yes, I see there face mtoto brother my God. You right, you see the girl big one the corner. Yes, number 8, 9 now. Oh, nice. 9 7. Oh my God. Yes, oh my God. Yes, number 9, Fiston Kalala mayele 10. Number 10 Aziz Ki, oh my God. 11. Yes, is there Bernard Morrison. Oh my God. Yes, touch now the ball. Yes, touch the ball. Touch long ball. Yes, I see the first time to first time to touch now. Kuna reki I don't see the Aziz Ki with the ball. Oh my God, Fiston Kalala mayele. Yes! What a goal! What a goal! What a goal! I see there is a Kigala now.
Naam.
It's a mambo bwana bwana.
Naam.